Kubwa. Ongea tu na Bwana. Kama kuna jambo ambalo bado hujatimiza, Mungu akaweza kukupa nguvu, Mungu akaweza kukupa nguvu ya kusimama na kutenda, ya kusimama na kuendelea ambayo Mungu anaachilia ndani ya maisha yetu, na haitachukua muda sana. Utaona tu hiyo baraka ikifika, kama Zakaria aliona tu baraka kwa macho yake hivi, hakujua ya kwamba John atazaliwa. Kwa sababu ya uoga aliona ya kwamba hakuna mtoto mahali hapa, lakini wakati ambapo baraka inafika, ye mwenyewe anajionea na macho yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tukue hai kushuhudia baraka, wacha tukue hai kushuhudia yale makuu ambayo Mungu ameweza kuweka ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We shall become great no matter the challenges because God has anointed and chosen us. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukikumbuka story ya Moses, wakati ambapo Moses alikuwa anachunga kondoo za, was it father in law yake, akaona the burning bush, akashikwa na uoga, akashangaa hiki ni kipi ambacho kinafanyika. Burning bush tunajua kwamba ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unakutana na Bwana, wakati mwingine utapata kuna changamoto, utapata kwamba kuna trial. Ukiangalia hivi unaona kwamba hii imekuja kuniangamiza. Ukiangalia hivi unaona kwamba sitaweza kusonga katika hatua nyingine, lakini wacha nikuambie, huo ndio wakati ambapo Mungu anaonekana, huo ndio wakati ambapo Mungu anakuja kukuchagua, huo ndio wakati ambapo Mungu anakujaza nguvu zake ili ya kwamba ukaweze kumfanyia kazi. Wakati ambapo Musa aliona the burning bush, alishikwa na uoga. Hata Mungu anamwambia kwamba hebu kivue kiatu, kwa maana unaingia mahali ambapo ni patakatifu.
Amen.
Hapo ndipo Mungu anamwambia kwamba nataka ukaende kuwatoa wana wa Israeli kule Misri. Hiyo ni kazi mzuri sana, kwa sababu kama unaenda kusave watu wa Mungu, what else do you want in this life? If God has chosen you for you to go and save his people, unapata kwamba kuna mtu mahali amevunjika moyo. Mungu anakuamsha, anakuambia kwamba kwa nini unalala? Hebu nenda ukaweza kumsaidia ule mtu, hebu nenda ukaweza kumpa advice. Wakati ambapo unaenda utapata kwamba baraka inafika ndani ya maisha yako. Kwa hivyo Moses alikuwa mwoga sana, akaona ya kwamba hiyo labda imekuja tu kumharibia, lakini huyo alikuwa ni Mungu ambaye anataka kuzungumza na yeye.
Amen.
Wakati ambapo unaona changamoto imefika, unasikia kwamba moyo, yaani unaona kwamba moyo hautatulia tena. Huo ndio wakati Mungu anazungumza na wewe. Mungu anakuchagua ili ya kwamba ukaweze kufanya kazi yake. Hiyo changamoto isikufanye ati hutaki kufanyia Mungu kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi nashukuru Mungu kwa maana kuna mtu ambaye anazidi kunikumbusha kuhusiana na hii kazi ya Bwana, ya kwamba si vyema kuacha kazi ya Bwana, eti unatoka unarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaweze kuendelea kwa sababu Mungu amesha tuchagua sisi kama wana wake.
Hallelujah.
Ningependa ya kwamba sitaki kula muda wenyu sana. Closing verse. First Peter chapter 2 verse 9. Tufunge na hiyo. Tunakutukuza, angalia Bwana, sisi wana wako tunakuabudu, angalia Bwana,
Angalia Bwana.
tuko mbele zako maishani mwetu, angalia Bwana.
Angalia,
Sisi wana wako tunakuabudu, angalia Bwana.
angalia,
Oh, tumekusanyika siku ya leo, angalia Bwana. Ya Bwana, angalia Bwana.
angalia, oh, angalia,
Bwana, angalia Bwana.
angalia,
Bwana, angalia Bwana.
angalia,
Bwana, angalia Bwana.
angalia Bwana.
So First Peter.
Chapter 2 verse 9. It says that, "But you are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, God's own people, that you may declare the wonderful deeds of him who called you out of darkness into his marvelous light." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But you are a chosen race of God. Tumechaguliwa na Bwana. Isiwe ya kwamba unaona ya kwamba umechaguliwa na mwanadamu ama unajiona kwamba umejichagua wewe mwenyewe. Tumechaguliwa na Bwana. Sisi we are the royal priesthood. Royal inamaanisha kwamba ushaona familia ya king venye ambavyo wanakaa, maisha ambayo wanaishi. Sisi ni royal. Tutakosa wealth, lakini mbele za Bwana sisi ni watu wakubwa.
Amen.
Sisi ni watu ambao tumechaguliwa ili ya kwamba mataifa yakaweze kumjua Bwana. Tusimame. Mataifa watamjua Bwana kupitia sisi, watajua neno la Bwana kupitia sisi.
Amen.
Ni kwa maana Mungu ametuita, ametuita kwa majina yetu, ameita ya kwamba kuja kwenye kiti changu cha enzi.